Basi watu wangu walioitwa kwa jina langu. Ukisikia hiyo verse inasomwa, ujue ni ujumbe wa toba. Ama nadanganya mimi? Ujumbe huu ukiusikia unatajwa ni kwa sababu kanisa ina dhambi, kwa sababu watu wamefanya mambo sasa, ama watu wanapita janga, kuna ukame, kuna vitu tu vingi, accidents zinafanyika, kila kitu. Ukisikia hichi kifungu kimesomwa, ujue there is a call to prayer, there is a call to repentance. Bwana asifiwe sana. Nimesikia ikihubiriwa mara nyingi. Wakati kuna COVID ilipokuwa inaanza, wahubiri walisimama na hiki kifungu wakasema, kama watu wangu walioitwa kwa jina langu. Wacha nivue hii koti. I feel like I want to preach. The anointing is so heavy on me. Bwana asifiwe sana. COVID ilipokuja tuliambiwa tuende mbele za Bwana, kwa sababu Biblia linasema if my people will who are called by my name will humble themselves and pray, I will forgive their sins and I will heal their land. Wahubiri wakaja na jumbe mzuri kabisa za kubariki mioyo, ya kwamba ni wakati wa watu wa Mungu hapa Kenya kunyenyekea na kutubu dhambi zao na kumlilia Mungu, naye Mungu atatusamehe na ataponya dhambi zetu, ataponya nchi yetu. And sometimes we've done so. Tumenyenyekea, tumetubu dhambi zetu na Mungu ametusamehe na hatimaye ameponya ardhi yetu. Lakini nikarudi nikasoma hiki kifungu vizuri. Na you will be surprised by what I discovered. Tutachukua muda mwingi. So mara nyingi ukisoma kifungu chochote, wasoma Biblia watakwambia angalia context. Angalia wanaita muktadha mzima wa hiyo kifungu. Angalia kimetoka wapi na kinaenda wapi. So I'm hoping you are there already because kumbe mimi nilikuwa sijafika huko. Second Chronicles chapter 7. It's an interesting sermon kwa sababu it's supposed to be a very long sermon kwa sababu ina vifungu vingi ambavyo nafaa nivisome. Lakini let me show you something ya kwanza. Kitu cha kwanza that you need to notice with this scripture, na wewe utabarikiwa ukilisikia vizuri, ya kwamba mstari wa 14 ndio nasema, and if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their evil ways, then I will hear them from heaven, forgive their sins and heal their land. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa, wacha nimalize mpaka 16. My eyes will now be open and my ears attentive to their prayer from this place. Bwana asifiwe sana. Allow me to bring you to verse 12. Go to verse 12. Verse 12 inasema, then the Lord appeared to Solomon at night and he said, I have heard your prayer, and I have chosen this place for myself as a temple of sacrifice, so that if I close the sky so that there is no rain, and if I command the grasshoppers to consume the land, and if I send pestilence to my people, but if my people, sasa tunaingilia hapo. Biblia hapa linasema Mungu akamjibu Sulemani katika ndoto usiku, akamwambia nimesikia maombi yako. This was an answer to a prayer. Hili lilikuwa ni jibu la maombi. Akatokea usiku, mstari wa 12, akasema nimesikia maombi yako. Hilo ni jambo la kwanza nataka usilisahau. This was an answer to prayer. Number 2, Mungu akasema kwa sababu nimesikia maombi yako, jambo la kwanza nimechagua hapa mahali ya Na jina langu, because you will notice tukiendelea ya kwamba that was one of the prayers. But that was not very much important for now. Ya pili akasema, nimesikia maombi yako. Sasa if I close, not that I have closed, hello, nikifunga mbingu ili kusinyeshe. Bwana asifiwe sana. Nikituma parare ili waharibu nchi, na nikileta pestilence, ama inaitwaje pestilence, tauni, nikileta tauni ili iharibu nchi. The key word ambayo nataka uipick hapo ni if I, kama nita, hajatuma bado. Elewa, Mungu hajatuma grasshoppers at this point. Akiongea at this point, bado hajafunga mbingu. At this point, bado hajatuma tauni. Akasema nikituma, if should I do this. Lakini kitu nataka uone cha kwanza ni this was an answer to prayer. Bwana asifiwe sana. This was an answer to what? To a prayer. Swali ni what was the prayer? Bwana asifiwe sana. Ombi lilikuwa ni gani? Ombi, ndugu zangu na dada zangu, nitakuregesha, narudi nyuma, mlango wa 7 mstari wa kwanza. So we are coming to verse 1. Tumetoka verse 14, tumeenda 12, now we are back to verse 1. When Solomon finished praying, fire descended from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifice, and the glory of the Lord filled the temple. The priests were not able to enter the Lord's temple because the glory of the Lord filled the temple. This is not a situation where watu walikuwa wana njaa. Nataka uelewe vizuri hiyo. The statement ya if my people who are called by my name, pale mahali iliposemwa, haikusemwa wakati mbingu zimefungwa, haikusema wakati kuna ukame, haikusema wakati kuna tauni, ilisema wakati Mungu alipendezewa na matukio yaliyotendeka na akashuka akaconsume sadaka ambayo ilikuwa imepeanwa. Bwana asifiwe sana. When Solomon finished praying, Biblia inasema the Lord descended from heaven. Mungu alishuka na akabariki sadaka ya Sulemani. Biblia inasema King Solomon had offered a sacrifice of 22,000 cattle, 120,000 of sheep. This was a big day. Hii ilikuwa ni siku nzuri. Mungu alikuwa amebariki watu wake. Watu wake walikuwa wanamtumikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Sulemani alikuwa amemjengea Bwana hekalu. One of the magnificent buildings ever to be built in this world or in his time. Bwana asifiwe sana. Historia kidogo. There was a requirement that somebody build a temple for the Lord. David akaambiwa ajenge, lakini shida ya David akawa amemwaga damu huko huko nyuma nyuma, na alipo attempt kujenga hekalu, Mungu akamwambia no, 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 mikono yako imemwaga damu nyingi, naomba usijenge, let your son do the building. Ushasikia Sulemani alienda vitani akaua mtu? No, no. So when Solomon was of age, taking the leadership of the country, na akajua kwamba one of my purposes is to build God a temple. And he went on to build God's temple. But tunatafuta Mungu alijibu maombi gani, because this is important that you hear this. Ili Asikughadhabishe akakukondemn na maombi ya Second Chronicles chapter 7 verse 14. Because tumegandamishwa sana na hili ombi ya kwamba wewe ukitubu, ukinyenyekea, Bwana atafungua nchi yako. Ndiyo, ni sawa, it is true. But when did God say that? What was going on then? Bwana asifiwe sana. Mlango wa 6. Let's go back kidogo.
Nami nitakuwakilisha kwa Bwana Mungu wangu.
This Biblia yangu imeititle kwamba it is the dedication of the temple. Hii si nchi ambayo ina ukame. That is one thing I want you to understand. Hii si nchi ambayo imetumiwa grasshoppers. Hii si nchi ambayo is facing any tauni of any sort. This is a country where the king has embarked on one of the biggest jobs of his kingship. Hii ni nchi ambayo mfalme wake amefanya jambo lile moja kubwa ambalo Mungu alitaka alifanye.
Nitamtwalia mwanako
This is a church where the people have done. See how they have embarked on. They have actually completed a big assignment ambayo Mungu alikuwa amewapatia.
Ukamtwalie mwanako Isaka
So the dedication of the temple. Solomon said, mstari wa kwanza, the Lord said he will dwell in thick darkness, but I have built an exalted temple for you, a place for your residence forever. Kisha Bwana akageuka, kisha mfalme akageuka, akabariki umati wote na akasema, Bwana Mungu wa Israeli atukuzwe. Maana yeye alinena na mababa zetu na baba yetu Daudi, na akatimiza ahadi yake kwa nguvu. Akaendelea na kusema, Bwana alisema kutoka sasa ni Solomoni huyu anawaambia wana wa Israeli kuhusu kitu ambacho Bwana alisema. Follow me. Sulemani anasema Bwana alisema, kutoka siku ile niliyotoa watu wangu kutoka Misri, watu wangu wa Israeli kutoka kwa nchi ya Misri, I have not chosen a city to build a temple in among the tribe, any of the tribes of Israel, so that my name will be there. And I have not chosen a man to be the ruler over my people, but I have chosen Jerusalem so that my name will be there, and I have chosen David to be over my people. Sulemani anasema kutoka ni watoe, sikuchagua watu wengine, sikuchagua mahali kwengine, nilichagua Yerusalemu. Hapo ndio nijenge hekalu, na nikamchagua Daudi ili akawe mmiliki wa watu wangu. Twende polepole. Sasa ilikuwa katika moyo wa Daudi, baba yangu Daudi, ni Sulemani anaendelea. Sasa ilikuwa katika moyo wa baba yangu Daudi ya kwamba amjengee hekalu kwa jina la Bwana wa Israeli. Lakini Bwana mwenyewe akamwambia Daudi, kwa sababu umetamani kunijengea hekalu, umefanya vyema. Lakini si wewe utakayejenga, lakini mtoto wako atajenga hekalu katika jina langu. Mstari wa 10. So the Lord has fulfilled what he promised. I have taken the place of my father. I sit on the throne of Israel as the Lord promised. I have built the Lord, I have built the temple for the name of the Lord of Israel. I have put the ark there where the Lord's covenant is that he made with Israel, with the Israelites. Solomon anasema, kwa neema ya Mungu nimeketi mahali babangu alisema nitaketi.
Akasema kwa neema ya Mungu sasa mimi ndio mfalme, na kwa neema ya Mungu nimetimiza kile ambacho Mungu alitaka nifanye. Nimelijengea taifa, nimejenga hekalu kwa ajili ya jina la Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It's a proud moment. It's a proud moment kujua kwamba I have fulfilled God's desires. Nimefanya kile ambacho Mungu alitaka nifanye. It is one moment that you cannot sell with money. Maombi yangu ni that you discover what exactly Mungu amekuitia, na Mungu akupatie neema na uwezo ya siku moja when you are old uangalie nyuma useme, this is the assignment that God gave me, and by God's grace I fulfilled this assignment.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That you can look back na useme, this is what God brought me to Kasarani to do, and this I have done faithfully within my ability. Sulemani anasema, so the Lord, Mungu ametimiza ahadi yake, nimechukua nafasi ya baba yangu. Because ahadi moja Mungu alimpatia Daudi ni kwamba uzao wake utakwama kwa kiti cha ufalme milele. By this time Sulemani hajui kama kutakuja atatolewa ama huko mbele kutaharibika, lakini ameona kabisa amepewa ufalme kutoka kwa babake. So anamshukuru Mungu, anamwambia God has fulfilled the promise. I am sitting on my father's chair. And according to God's desire, ya kwamba mtoto wa Daudi amjengee Mungu hekalu, I have built the temple for the name of the Lord. And I have put an ark, ile sanduku la agano nimelileta na nikaliweka katika hekalu lake. Now we go to the great neat these details. Then Solomon stood before the altar of the Lord and spread out his hands. For Solomon had made a bronze platform 7.5 feet long, 7.5 feet wide, and 4.5 feet high, and put it in the court. He stood on it. He knelt in front of the entire congregation of Israel and spread his hands towards the heaven and prayed. Tumekuja kwa hilo ombi sasa. Biblia inasema Sulemani akasimama juu ya what we will call madhabahu. Lilikuwa ni futi 7.5 huko, futi 7.5 huko na futi 4.5 juu. Akasimama akapiga magoti na akaanza kuomba. Nimekwambia kile ambacho tumekisoma kule mwisho ya kwamba if my people will humble themselves, if my people will who are called by my name will humble themselves and they will pray and they will repent, I will hear them, I will forgive them, and I will heal their land.
Who are called by. Amen.
Ilikuwa imesema, and the Lord heard Solomon's prayer. Tumefika kuelewa, kuona ombi la Sulemani ni gani ambayo liliprompt Mungu kujibu in that manner. Sina muda mwingi, but alianza na kumsifu Mungu. Akasema, Lord of Israel, Lord God of Israel, there is no God like you in heaven or on earth, keeping his gracious covenant with your servants who walk before you with their whole heart. Mungu, Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Si hivyo ndio tunaanza maombi yetu? Hakuna Mungu kama wewe duniani wala mbinguni, ambaye unatimiza maandiko yako, maagano yako na watumishi wako wanaotembea na mioyo yao yote. Si wanaotembea sawa. No, no, no. Wanaotembea na mioyo yao yote, si walio watakatifu. Your servants who walk with all their hearts. The Lord is looking for people who are sold out to him. Wafanye makosa wasifanye, the Lord is looking for people who Sold out, wamejipeana kwa Mungu vile walivyo, washerati, wazinzi, wauaji, whatever thing you have, Mungu anatafuta watu ambao wamejipeana kikamilifu.
Amen.
God is not looking for you to be perfect. Daudi anasemekana he was a man after God's heart, imperfect as he was. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 mlango wa 6. Tutaenda mbio mbio. You have kept what you promised to your servant, my father David. You spoke directly to him, and you fulfilled your promise by your power. It is as it is today. Alafu anasema mstari wa 16, therefore Lord of Israel, keep what you promised to your servant, my father David. You will never fail to have a man to sit before me in the throne of Israel, if only your sons guard their ways to walk in my law, as you have walked before me. Hivyo ndio Daudi alikuwa ameambiwa ya kwamba hautakosa mtoto wa kuketi katika kiti chako as long as ya watoto wako watatembea katika njia zangu. Sulemani anasema mstari wa 17, now Lord God, please confirm what you promised to your servant David. Bwana asifiwe sana. Lakini Sulemani anaanza kujiuliza mstari wa 18. Lakini Mungu wewe utaishi duniani kweli? Will you indeed live on earth? Because even heaven, the highest place, cannot even contain you. Much less this temple that I have built. Sulemani anaelewa kabisa ya kwamba even with the achievement ambayo fanya, he's starting to question himself. Mungu utakaa kweli hapa? How will you stay here? Anasema listen to your servant. Listen to your servant's prayer and his petition. Tunakuja bado, hatujafika kwa maombi bado. Listen to your servant's prayer and his petition, Lord my God, so that you may hear the cry of the prayer that your servant prays before you, so that your eyes watch over this temple day and night towards the place where you and you said you will put your name, so that you may hear the prayer your servant prays towards this place. Hear the petition of your servant and your people Israel, which they pray towards this place. May you hear in your dwelling place in heaven. May you hear and forgive. Umesikiza amesema hear mara ngapi hapo? Anasema Bwana, yasikie maombi ya mtumishi wako wakati anapokuomba yeye na watu, wakati wanapokuomba mahali hapa, yasikie ewe Bwana maombi yetu, kwa sababu tunakuomba mahali hapa, tusikie ewe Bwana. Kama wewe ni Mungu ungesema nimesikia, omba Bwana, nimesikia na niko tayari kusikia. Ushapata mtu amekuja kukukopa na anazunguka tu, ushaelewa unataka pesa, just tell me how much, eh? Oh, unajua nilienda nyumbani ukawa kuna tatizo, so hali ni ngumu, lakini Mungu najua ni mwema. You're like, I get it, I get it. You need assistance, eh? Now cut with the chest, niambie ni ngapi. Lakini mimi naamini kesho nzuri inakuja. So haya yote ni mapito, ni sawa, ni mapito bro, sawa ni mapito. Ni ngapi unataka? Hata juzi kuna jamaa nilimkopa pesa kidogo nikamregeshea. So mimi ni yule mtu mwaminifu kabisa. So nikikopa pesa turudisha, hali tu ndio imekuwa ngumu. Aya, hapana bro, unataka ngapi? Bwana asifiwe sana. If maombi yameanza, maombi yameanza. If a man sins against his neighbor and is forced to take an oath, and he comes to take an oath before your altar in this temple, may you hear in heaven and act. May you judge your servant, condemning the wicked by bringing what has been done on his own head and providing justice to the righteous by rewarding him according to his righteousness. So Ya kwanza, maombi yameanza. Ombi la kwanza linatisha kidogo. Because ombi la kwanza ni mtu akimtendea mwenzake mabaya na aletwe mbele za uso wako hapa madhabahuni, aambiwe kwa jina la Bwana hapa ya kwamba hukufanya, na aape, e Mungu nakuomba, wacha haki yako itimizwe na kila mtu apate kulingana na haki yake. Inatisha kidogo hiyo. Twende ya pili. Tumefika mstari wa 24. If your people are defeated before an enemy. Sikiza vizuri. Sikiza ombi. If your people are defeated, hapa tunapoongea wako vitani. Nakuuliza, wako vitani? If your people are defeated by an enemy because they have sinned against you. Wamemtenda dhambi hapa? Wamemtenda dhambi hapa? This is a prayer. Listen to the prayer of a pastor. Mungu, ninaomba watu wako hawa isije siku moja wakapatikana na adui na kwa sababu ya dhambi zao wakashindwa. Lakini ewe Mungu, ninakuomba, should they return to you and pray and plead for mercy before you in this temple, may you hear their prayer. May you hear their prayer and return to you and praise your name. And they pray and plead for mercy before you in this temple. May you hear in heaven and forgive the sin of your people Israel. May you restore them in the land. May you give them, you gave them and their ancestors. Hawa watu wamechinja kondoo 1200 wanakula. Hawa watu wamechinja mbuzi, ng'ombe elfu ngapi? Elfu ngapi? 22,000 wanakula. Hakuna harufu ya vita, lakini Solomoni anamwambia Mungu, should these people one day sin against you? Should one day these people sin against you, I pray, O Lord, and they come back na warudi wakulilie, ninaomba Mungu, wakikuomba hapa, ninaomba Mungu wasamehe. Mstari wa 26. Mkiambiwa mna Mungu mzuri nyie mseme. Mstari wa 26. When the skies are shut and the rain is no, there is no rain because they have sinned against you. Again. And they pray towards this temple and praise your name, and they turn away from their sins because you are afflicting them. May you hear them from heaven. May you forgive their sins. May your people Israel and your people Israel, so that you may teach them the good ways they should walk in. May you send rain in their land that you gave your people and as an inheritance. Ombi la tatu. Again, ukumbuke hakuna jangwa wakati huo. Mvua inanyesha. But Suleiman anasema, should you shut the rain because of their sins? Mstari wa 28. Na iwapo kutakuwa na ukame na utume tauni, where there is a blight, mildew, locust, utume nzige na parare, when their enemies besiege them, wakati adui zao watawashinda, in their fortress, fortified city, katika nchi zao ambazo wamezijenga, when there is a plague and illness na magonjwa. Again, mstari wa 29, whenever they pray or petition anyone from your people Israel might have, each man knowing his own affliction and suffering, and spreading out his hands towards this temple. Again, mstari wa 34, may you hear from heaven, your dwelling place, and may you forgive and repay the man according to his ways, since you know his heart, for you alone know the human heart. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea huko mbele, it's the same direction. So now bado umemaliza chapter 6 yote ya Probabilities ya kwamba watu wako wakitenda dhambi siku moja, hawajatenda leo, lakini iwapo siku moja watatenda dhambi na wapatikane na mashida, wapatikane na ukame, wafikiwe na majanga, lakini wakigeukia wewe waombe katika hekalu hili, wanyoshe mkono, si waje, wanyoshe mkono kuelekea hekalu hili, ama waombe kuelekea hekalu hili, ninaomba uwasamehe. Bwana asifiwe sana. When Solomon, now we come back, tunarudi kule tulikotoka. Now we go to 7:1. When Solomon finished praying, God descended from heaven and consumed the burnt offering. Then in verse 12, tunarudi mbele tena. Then the Lord appeared at night and said to him, nimesikia maombi yako. Do not read Second Chronicles chapter 4, 7:14 unless you know what was prayed. Then Mungu akasema, nimesikia maombi yako. Hawa watu wa Mungu hawajatenda dhambi, lakini Mungu anasema nikifunga mbingu ili isinyeshe. Should it happen, God knows that you will blunder one day. God knows. And God knows, ukitenda dhambi siku moja atakudiscipline kama baba anavyoadhibu mtoto. He will do that. So anajua siku moja atafunga mbingu. Anajua kama siku moja atatuma tauni, lakini he makes a promise that should that happen, I'm making a promise to you. If you humble yourself and pray and turn away from your sins, I will forgive you and I will heal you. I want number one, uone the heart of Solomon. He knew siku moja hatakuwa, na siku moja watu wa Israeli wanaweza kumsahau Mungu, na akaomba ya kwamba should that happen, God forbid, but should it happen ya kwamba siku moja umsahau Mungu na maisha yako yachanganyikiwe na mambo yasikuendee vizuri, ninaomba ya kwamba and that day ukipata ufahamu na umrudie Mungu na umuombe, utubu na uelekeze macho yako kwa msalaba, ninaomba ya kwamba Mungu akusamehe na aponye ardhi yako. Bwana asifiwe sana. This was not a sermon ya kupiga watu ambao wameshindwa. No, no. This was a sermon ya kufungua watu wawe huru, ya kwamba you have a father who is forgiving no matter what. You have a father who loves you no matter what. Yes, you will have to face the consequences of your action, but he will not beat you to death. Some of us tuna Mungu ambaye ukikosa amemalizana na wewe. Some of us miungu yetu. Kuna mtu aliandika juzi, the bad way of evangelism, sijui ni kuambia mtu ABCD. Akasema the good way of evangelism ni umwambie huyo mtu, hebu niambie kuhusu huyo Mungu ambaye humwamini, pengine pia mimi simwamini. Nikamwambia no, I don't think that's the best way. The best way ya kuevangelism ni kumwambia uzuri wa Mungu wako wewe, pengine yeye anaweza kumpenda pia. I'm here to tell you about the goodness of the God I believe in. Chances is you will love him and put your faith in him. That's my role here. To expound na kukueleza uzuri wa huyu Mungu ninayemwamini mimi. Because mimi sijui yule wako ambaye namwamini. Na pengine hata hakuna Mungu ambaye namwamini. So kazi yangu mimi ni kukufunulia maandiko na kukuonyesha uzuri wa huyu Mungu ambaye namwamini mimi, uzuri wa kwamba hata kabla utende dhambi, he is preparing forgiveness for you. Ya kwamba should it happen, which it will happen, and it has happened before. Should it happen and you face difficulties because of your sin, God is not done with you. As long as you come back, you humble yourself and you pray towards the temple,
Hallelujah. Amen.
he will forgive you and he will restore you.
Amen. Yes.
Nisoma hichi kifungu nikasikia raha.
Alkonara.
Ukitaka kujua nilisikia raha na ujumbe fulani, utaona nimeandika page moja tu.
Amen.
That's part of my signs. Kwa hakuna kitu ya kuandika mingi iko huko moyoni. The idea ya kama this verse was not written to condemn us.
Mm-hmm.
That this verse was actually given to give us hope. Ya kama Isaac, mambo ni mazuri sahi, lakini even should you deny God tomorrow, he still opens the space ya kwamba kesho kutwa ukimrudia, he will still embrace you.
Amen. That is grace.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is a message of hope. Ndio maana wimbo asubuhi ukawa naimbwa, ulisema ninaposhindwa nikuite.
Kuita.
He is a God who fulfills his word. Some of us have been condemned ya kwamba wewe ulikosea Mungu, wewe mambo yako. If you have ever felt condemned, if you have ever felt ya kwamba Mungu amemalizana na wewe, if you have ever felt ya kwamba dhambi zako hazikupatii nafasi tena ya kumwinukia Mungu, then this verse probably speaks to you. That should that even happen, na mambo yaende nege msege katika maisha yako, na vitu ziharibike katika maisha yako, God still has a place for you in his life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nyinyi ambayo hayajaenda vibaya, this should give you hope ya kwamba even if it ever happens, I'm telling the truth. Ukiwaangalia wana wa Israeli wakisherehekea, there will not have been a glimpse that watamwacha Mungu. But Solomon looked at it and said, kuna neno la kizungu watu wanatumia peradventure. Kiswahili wanatumiaje? Kuna ka Kiswahili kako na laiti yamkini. Unajua tu mshila lazima atakakumbuka. Yamkini. Bwana asifiwe sana. Namaliza with two questions, two or three questions. Number one, what is your assignment? What is your assignment? Solomon had his assignment. Yake, he knew it. It was clear like daylight, and he lived to fulfill it. There is no joy in this world like living your purpose in life. Hakuna furaha hii dunia kama kuishi katika mpango ambao unajua huu ndio mpango wa Mungu. Mchungaji ni mgumu. And hakuna siku moja I felt challenge kufikiria kama Mungu ameniita kama mwaka huu. Mwaka huu I was pushed to the wall. But I can tell you without fear or doubt or fear of contradiction, I know this is what God called me to do. Abba, Abba. I know why God called me to this time. Not just in Liberty. No, no, mimi najua. It is very clear. Jana tukiwa kwa retreat ya wachungaji, it was abundantly clear why God brought me into this life. Na ugumu wote ambao kazi yangu inaleta, but moyo wangu na amani that I am in perfect will of God. My prayer is that you too will discover your purpose.
Amen.
Bwana asifiwe sana. When you discover your purpose, hata njaa unasahau. You don't care whether you have eaten or not. Some of you are struggling because you are struggling with your purpose. Umeenda nasubiri mahali fulani kuperform na mtu anatukalisha. Serious guy. Anatukalisha chini, anatuambia, bro, mruhusu jamaa afanye secular. Tukimwangalia, Choice we make. Secular ndio imetukataa sisi, sisi tumeikataa. But kwa sababu ya pressure za watu, sometimes we struggle na kung'ang'ana vitu vingine wakati our purpose is somewhere else. I pray that you discover your purpose in life. And once you discover that purpose, your life will be peaceful. Hizi maswali za is it right or wrong kufanya hivi ama hivi will not take place anymore. Hazitatokea tena. That's the first question. Number two, are you going through challenges that probably are caused by what you did or you did not do in the past? Je, unapitia changamoto za maisha ambayo pengine yanasababishwa na kile ambayo ulifanya ama hukufanya zamani? The answer here is if you humble yourself and turn away from your wicked ways and you pray, God still has a space for you. But number three, and I'm hoping majority of us are in this number three. Je, unampenda Mungu kama Sulemani? Je, unamwishia Mungu kama Sulemani? Lakini unaishi na wasiwasi ya je, nikimkosea Mungu si nitakumalizika? Je, kukienda hivi na hivi, je, si nitaisha? The answer is Mungu amekutayarishia number one, msamaha huko mbele. Before watu wafanye makosa, God has already prepared forgiveness huko mbele. This is the beauty of this God. Nimekuja kukuondolea hukumu ya kipumbavu ambayo inashika waumini. Biblia iliposema if my people who are called by my name humble themselves, haikuwa inasema wajihumble hapo because there was no need of humbling hapo. It was looking at the future. Na Mungu akaahidi ahadi ambayo it is still active until today. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Go back home and read Second Chronicles chapter 6. Yote. Just read hiyo prayer ya Sulemani. And then ukimaliza kuisoma, then go read chapter 7 verse 12 and 14 and internalize the goodness of God katika maisha yetu, ya kwamba hata kabla tufanye dhambi, anamsikiza mtumishi wake na anasema that I will do. Umesikia Roho? Yaani Sulemani anaomba. Juzi tulikuwa tunaangalia Jabez, eh? Sulemani anaomba hawa watu wakikutenda dhambi naomba uwasamehe. Alafu Mungu anasema hawajatenda dhambi leo, lakini should they sin, I have listened to you and I forgive them. Bwana asifiwe sana.